Na mtazamaji, tayari zimegonga saa 6 saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye jarida. Leo hii huwa tunaangazia matukio ya wiki. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yameibuka wiki hii, na kumbuka tutaacha kuzungumzia siasa ambazo ndizo tunazipa kipaumbele, hususan tunapozungumzia matukio ya wiki, manake ni maswala yaliyogonga vichwa vya habari, hususan tunapoangalia swala zima la wagombea wenza wa miungano tofauti tofauti, hususan miungano ya Azimio One Kenya na vile vile muungano wa Kenya Kwanza. Kumbuka makataa yanakamilika siku ya Jumatatu. Mtazamaji, vile vile tutakuwa tunaangazia swala zima kuhusiana na baadhi ya viongozi wa vyama kugura chama kimoja ama muungano mmoja kuelekea hadi muungano miwili vile mwingine, vile ambavyo tulishuhudia kutoka kwa kiongozi wa Maendeleo Chapchap Alfred Mutua na vile vile kiongozi wa chama cha PAA ambaye ni Amason Jeffah Kingi kugura kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuelekea ule wa Kenya Kwanza. Je, inamaanisha nini kisiasa? Na vile vile tutakuwa tunaangazia swala zima la baraza la mawaziri. Kumbuka mtazamaji, kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kama cha mwaka mmoja hivi tuliona kwamba baraza la mawaziri na vile vile Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake vile vile, japo wamekuwa hawaonani jicho kwa jicho isipokuwa kwenye hafla maalum jana walikuwa kwa pamoja kwenye baraza hilo la mawaziri. Ni baadhi tu ya masuala ambayo imeibuka wiki hii. Vile vile kuna ufunguzi wa barabara maarufu ya Expressway, tutakuwa tunaangazia je, hili ndilo tatizo la misongamano ya magari ambayo imekuwa ikishuhudiwa miaka nenda miaka rudi, haswa katikati ya jiji la Nairobi. Mtazamaji, niko na jopo langu la wageni ambao ni meja mstaafu Peter Sami Mwithi, ni mtaalamu wa masuala ya utawala. Karibu sana.
Asante sana dada wa kesho, nashukuru.
Naam. Naam, vile vile mtazamaji, kutoka maeneo ya Mombasa nitakuwa naungana na Maimuna Mwidau kwa njia ya Zoom. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, wakati wote tutakuwa tunaungana naye, lakini moja kwa moja tuanze na mtazamaji, naarifiwa kwamba amewasili. Maimuna, unanipata? Ujambo?
Sijambo wa kesho na kupata vizuri sana. Shukran kwa mwaliko.
Haya, umegonga ndipo, karibu sana. Wacha tuanze na kwako maana tayari tumeshazungumza.
Naam.
Kunradhi mtazamaji. Naam, kunradhi Maimuna, nataka tuanze na swala la mgombea mwenza, ambapo tunafahamu kwamba hapo jana lile jopo lililochukua jukumu la kumteua yule ambaye atakuwa mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiongozwa na Noah Wekesa ulijitokeza, lakini tulitaraji, Wakenya walitaraji kwamba pengine angetoa ile ratiba kamili ama orodha ya wale watu watatu ambao wamefanya bora katika mahojiano hayo. Kumbuka shughuli ilianza siku ya Jumanne, kulikuwa na wagombea 7 hivi ambao walifika mbele ya jopo lile, lakini watatu tunaarifiwa kwamba ndio walifanya vyema zaidi. Ni kwa nini bado anashikilia hii kadi?
Nafikiri nimepotea kidogo hapo mwisho, ungerudia hilo swali.
Naam, Maimuna, nauliza kwamba tunaangazia hili swala la wagombea wenza. Kumbuka ni swala ambalo limegonga vichwa vya habari wiki hii, ikizingatiwa kwamba makatani siku ya Jumatatu, yani tarehe 16, na jana tulipona lile jopo ama ile kamati ambayo ilichukua jukumu la kumtafuta mgombea mwenza wake baba Raila Odinga, tuliona kwamba kamati yake mbunge wa zamani wa kwanza ambaye ni Noah Wekesa alipojitokeza pale, wengi walitaraji kwamba pengine angetangaza kinagaubaga ni nani sasa mgombea mwenza rasmi wake Raila Odinga, lakini pale alionekana kidogo kusitasita, na alipoulizwa hata na wanahabari akasema kwamba ni kwa sababu Raila yuko katika maeneo ya pwani, basi ni yeye atakuwa anatangaza huo mgombea mwenza. Lakini wengi wanajiuliza ni nini kile ambacho kinafanya wanasitasita, wangali wanashikilia hili kifuani badala wajitokeze tu watutangazie Wakenya na basi tujitayarishe tujue pengine tiketi hii inahusisha nani na nani.
Asante wa kesho. Nafikiri hili swala ama tuseme ni kitendawili hiki ambacho chataka kuteguliwa cha mgombea mwenza. Nafikiri mchakato wote umepita na tumewaona waliojileta wakataka kujieleza kwa vizuri kwamba wao wanaweza hiyo kazi na wataweza kusaidiana na baba katika kusimamisha serikali. Shida kubwa ambayo imetokea sasa kwamba wameshatolewa wengi ambao walikuwa ni saba, wamebaki ni watatu. Sasa ikiwa majina yametolewa ni matatu, inaonekana hapa itabidi kuwe na mjadala. Kuwe na mjadala wa kwamba kati ya hawa watatu, je, atakuwa anaweza kubeba ule mzigo akaweza kusaidiana na baba, ataleta uzito wa aina gani katika kuhakikisha kwamba Azimio imepata mwenza mmoja, mgombea mwenza. Pili, atakuwa ameleta kura kiasi gani? Tatu, je, ataweza kulishikilia hili dau pamoja na baba na waweze kuliendesha? Unajua hapa katikati wamepata msukosuko kidogo, kuna baadhi wameondoka, vyama vimeondoka. Kwa hiyo huyo atakayekuja kuingia, je, ataleta faida gani ama kutakuwa na natija gani kwa Azimio? Na katika hawa watatu nina hakika itakuwa ni mmoja ama wawili watakuwa wanatoka Mlima Kenya, kwa sababu mpaka dakika hii Mlima Kenya wamekuwa wakipiga kelele nyingi kuhakikisha kwamba wamepata nafasi ya pili, mrengo huu ama mrengo wote mwingine. Kwa hiyo hapa katika watu watatu, wawili lazima mmoja atakuwa ametoka Mount Kenya.
Wametoka maeneo ya Mount Kenya. Meja mstaafu, sijui kama unakubaliana na hilo. Kwanza kabisa natumai ujambo kabisa.
Nashukuru sana dadangu wa kesho.
Nataka nianze na hili swali. Tunaona kwamba baada ya huo mchakato mzima, hiyo shughuli nzima, na katika ile hali ya watu pengine kusema sema ni huyu ambaye atatajwa, ni Kalonzo Musyoka, ni Martha Karua, ni Peter Kenneth. Kalonzo sasa ametishia kwamba iwapo hatatajwa basi atakuwa anasimama kama mgombea huru kwenye nafasi ile ya urais. Je, anasema hivi ndio pengine hii dakika ya mwisho, iwapo si yeye yuko kwa ile orodha, basi wajipange wampe ile tiketi?
Dadangu wa kesho, kwanza wacha nisalimie watazamaji wote wa KTN mahali popote walipo katika taifa letu la Kenya. Na niseme ya kwamba tunapoanza mjadala huu, jambo muhimu ambalo tunalipendekeza la mbele ni ile amani ya nchi yetu. Sasa hawa jamaa ambao tunawaona wanaguragura kila wakati kutoka chama hiki ni kawaida ya siasa. Demokrasia yetu haijakuwa ifike kiwango cha kwamba tunaielewa. Sasa huyu Mheshimiwa Kalonzo naye amefikia wakati ambapo anaona nisipoleta makataa haya basi na mimi nitawachwa nje. Sasa ndio wazungu wakasema ni self interest. Politics is about self interest. Haina rafiki wa miaka na mikaka, inaweza kuvunjika kila wakati. Kwa hivyo utawaona wengi wakiguragura, lakini mguro huo utaishia Jumatatu. Na shida iliyoko kwa hawa vigogo wetu wa Jubilee ambaye ni Raila na ndugu yetu Ruto ni kwamba wana vyama tanzu ambavyo vimeingia katika ile alliance ya hivyo vyama vingi. Basi kila chama kinataka kitambulikane, na wao wanajiuliza, je, nikileta mgombea huyu awe ni mgombea mwenza au ni katika gatuzi pengine governor, je, cha muhimu ni kwamba hataleta kile kikapu chake, ile idadi ya kura inatosha. Hili ndilo jambo dadangu wa kesho linasumbua vigogo hawa na litaendelea, lakini huwa kuna mazungumzo nyuma pale, huwa wanazungumza, wanakubaliana, na inshallah kufikia Jumatatu kila chama kitakuwa kimechagua mgombea mwenza.
Maimuna, Kalonzo Musyoka ametishia kwamba huyo kiongozi wa IPA kwamba atakuwa anasimama kama mgombea huru kwenye tiketi hiyo ya urais iwapo hatachaguliwa. Lakini tunajua kwamba hata Jumanne alipofika mbele ya ile kamati alikuwa ametishia kwamba hatafika mbele ya kamati kuhojiwa. Saa hizi pia anapotishia pamoja na kile kikosi chake wakiwemo seneta wa Makueni, seneta wa Kitui ambaye ni Enoch Wambua, tuko na Mutula Junior ambaye ni seneta wa Makueni, wako katika mstari wa mbele sana kumshawishi Kalonzo iwapo hatapewa ile tiketi basi asimame kama mgombea huru. Hii inamaanisha nini? Je, tunamwamini ama pengine ni vitisho tu?
Nafikiri mpaka sasa tuwe tumemzoea Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwamba anapokuwa anataka jambo lake atahakikisha ametoa vitisho vya kila aina, na anapokuwa anatoa vitisho, na ni siasa hii, ni kawaida, lazima hii vuta ni kuvuta iendelee unapokuwa unataka jambo lako. Pengine kuna mambo ambayo tayari hayajaweza kuafikiwa, na hiki kitisho ni kuambia kwamba mimi naweza kuwapunguzia idadi ya kura zenu, kwa hiyo tuzungumzeni tena, tukubaliane mambo ambayo pengine hatujakubaliana. Lakini simuoni kutoka kusema kweli kwenda kusimama kama mwaniaji huru kwa wasaa huu, kwa sababu wakati umepita sana. Labda akifanya hivyo itakuwa tutegemea kwamba kura itakapopigwa itakuwa tena si kura ya moja kwa moja, itakuwa ni kura ya marudio, ambapo yeye pia ataweza kuwa katika huo ulingo na kuhakikisha kwamba kura yake yeye sasa ndio itakayeamua nani atakuwa rais.
Naam, bila shaka. Lakini Meja, muda unaonekana umeyoyoma vile anavyosema, lakini ukiangalia muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na chama chake naibu rais William Ruto, Ambaye ni mpeperusha bendera, wao wanaonekana kama wamejipanga, ni kama hawatapitapi sana, wametulia, wanaendelea na kampeni zao. Inamaanisha kwamba wao tayari wako na mgombea mwenza, wanangojea pengine upande huu mwingine utoe wao, ama pia wako na hiyo shida, ni vile haionekani hadharani.
La asha, tofauti iliyoko baina ya Azimio na UDA ni kwamba Azimio wanategea sana yale mambo yatakayojiri katika Azimio, ndio wajue mgombea mwenza wake atakuwa ni nani. Kumbuka nao tatizo ni hilo hilo. Ukiangalia katika hichi chama cha UDA utaona wana shida pia pale Tharaka Nithi wanataka kumuenzi huyu Profesa Kithure Kindiki ambaye ni seneta wa Tharaka. Kuna wale wengine ambao wako ndani pale, na utaona kuna ma DVD pia naye anatakikana. Lakini kama vile nilivyoongea na dadangu Maimuna kule Mombasa, amesema cha muhimu kwa vigogo hawa ni nani anajaza kapu la kisiasa. Ile idadi ya kura ndio wanaitaka. Sasa UDA inamwangalia huyu ma DVD, wanamuona huyu jamaa anafaa, na watu wengi wamepiga kura za maoni, Nation wameleta, Intrafac wamesema, lakini sasa wanaona huyu naye pia lazima wakae chini wazungumze, waone ni nani basi anaweza, na wanafuata pia pale grassroots, wale wenyeji wanasema nini, na lazima vigogo hao waridhishe kila chama tanzu kulingana na wingi wa kura. Sasa hili swala la Mlima Kenya ndilo linalotia wasiwasi. Hawapati usingizi wale dadangu, kwa sababu lina utajiri mwingi wa kura. Idadi ya kura inayotoka Mlima Kenya ni nyingi. Lakini sasa ukiangalia Mlima Kenya pia unagawanyika. Kuna ile lower Mlima Kenya ya chini ambapo huyu Kithure Kindiki anaweza kufanya nini? Kupatiwa. Na kuna huyu mama naye wa Kirinyaga gavana naye pia anapatiwa. Kuna Nderitu kule naye anataka. Sasa bado kuna shida, lakini mimi nafikiri kuna mazungumzo nyuma ya haya. Sasa hawa UDA hawa huwa hawatoi mambo yao, wanategea kule kule kwa Kenya Kwanza, kule kwa Raila kutatokea nini, ndio nao watomoe ile kadi yao sasa waseme ni fulani. Lakini dadangu, matatizo yako kote, shauri ya vyama tanzu na swala la kutaka nikimchagua huyu ntanona kiidadi ya kura katika eneo hilo, basi hapo ndipo palipo na shida. Lakini inshallah uzuri ni kwamba wamepewa timeline. Kama si timeline tungeshuhudia malumbano mengi sana, lakini ile timeline imewakaba, na nyuma ya timeline kuna mazungumzo, watakuwa watazungumza waseme huyu anafaa. Alafu jambo lingine tutafaa tuliangazie ni kwamba wanapofanya hivi, kile kiti wanachogombania huyu apate ni kimoja, lakini wale wataridhishwa na kuambiwa tukichukua serikali wewe utapata nyama hii, wewe utapata maini, utapata roho, basi wataridhika. Na nikirudia lile swala la dadangu Maimuna alipoongea juu ya Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa mimi ninavyomjua, ninavyotafiti siasa zake tangu akuwe waziri na mbunge wa huko Ukambani, ni mtu ambaye watu wanasema ni watermelon haaminiki, lakini mimi sikatai, sikubaliani na jambo hilo. Shida iliyoko kwa wakati huu dadangu, anasukumwa endo kuambua anamsukuma Kilonzo, naye anamsukuma, wabunge wale wengine wanamsukuma. Wanamsukuma kwa nini? Wanaona huyu akipata na sisi tumefaidika. Ushaona? Basi anapewa ule msukumo. Na hili swala ya kusema ati mimi nisipochaguliwa mwenza wa rais basi mimi nitasimama kivyangu. Kusimama atasimama, lakini hawezi akapata nambari anaweza kuibuka nayo ni nafasi ya tatu. Lakini Maimuna amechanganua vizuri sana, akasema ile 50 plus 1 ndio sasa anategea pale, ile ndio kadi yake pale. Anaona ya kwamba hiyo itampa fursa ya juu ya kujaribu kujadiliana na hao, ambia mimi nina hii kadi, msiponipatia basi na mimi nitaichomoa. Lakini kusimama awe rais, matumaini yake yako chini. Farasi kumbuka ni wawili, ni Ruto na mzee Raila.
Tena atakuwa amemtafuta mgombea mwenza saa ngapi?
Sasa hiyo sasa inakuwa shida because muda huo nao pia umeyoyoma dadangu, kumbuka nili, lakini wanasiasa usiku wao ni mrefu sana, wanaweza wakatatua mambo hayo usiku usiku na tusijue.
Makataa ndio haya ya Jumatatu. Wanaweza wakatatua usiku usiku. Maimuna, sijui kama unakubaliana na hilo, hususan tunapozungumzia hawa Kenya Kwanza, wanaonekana kama wao kidogo wamejipanga ama wanazungumza kichini chini, na tunajua kwamba juzi wamefaidi kidogo, hususan Maendeleo Chap Chap na vile vile PAA walipojiunga nao.
Wajua, nakubaliana na mwenzangu kwamba huku kwengine kidogo kunaonekana kuna mpangilio wa maana. Kama kwa mfano tumeona mikataba imeandikwa na imezungumzwa wazi kwa uwazi, Lakini lazima tuangalie jambo lingine. Huku Kenya Kwanza, mkataba wake una mambo mazuri na mambo mengine sio mazuri sana. Mkataba wa Kenya Kwanza ni mkataba ambao unatoa ahadi, lakini unatoa na masharti. Kwa hiyo si ahadi tu kwamba kwa vile umekuja Kenya Kwanza, sasa sisi tumekukaribisha, utapata ubalozi, utapata uwaziri, utapata unachotaka. Unasema unachotaka, halafu unapewa masharti. Sasa kwa mfano, katika mkataba ule ambao tumesikia ni wa MCC Mutua, yeye ahadi aliyopewa ni kwamba atapewa uwaziri. Lakini katika kupewa uwaziri ule lazima alete 35% ya kura kutoka maeneo yake. Sasa hicho ni kibarua, yamaanisha ukileta kura 30% itakuwa ule mkataba hauwezi kutekelezeka. Kwa hiyo hiyo kazi ya waziri itakuwa imepotea. Na ukiangalia upande wa PAA nao wamepewa ahadi kwamba utapata spika, utapata kuchagua bodi KPA na vitu vingine zaidi, lakini kwamba ipatikane kura 50% kutoka Kilifi County na maeneo bunge karibu 4 hivi au 5. Kwa hiyo mkataba wao ni mkataba uko wazi ndio, lakini ni kama biashara hivi watu wanafanya kwamba mimi nipe na mimi nitakupa. Ikiwa huwezi kutimiza ile ahadi, itakuwa kwa sababu masharti yake kuweza kuyatimiza. Kwa hiyo iko wazi, itakuwa hapa ni kazi kubwa kwa yule ambaye ametoa ahadi na kazi kubwa kwa yule ambaye amepewa masharti. Alipewa masharti, sasa kazi yake ni kwenda kuzitafuta zile kura ili apate kupewa ile ahadi aliyoitaka. Kwa hiyo hata watu wakichekelea, kama kweli wananchi wanataka kuhakikisha chama cha PAA kimepata yale yaliyosemwa yatapatikana, basi sasa ndio wajitokeze kwa wingi sana, wapige sio 50% peke yake, lakini wapige 100% ya kura ambazo watazipeleka kwa UDA.
Lakini Maimuna, kabla tuje kwa Meja, tukisalia kwenye huo uzi, pengine tunafahamu kwamba Mutua tayari ama ule Alfred Mutua tayari ashaanza kuambiwa kwamba ule mkataba wa Azimio la Umoja One Kenya haumruhusu kuondoka kukigura chama kile, lakini naye pia amelalamika kwamba hayo ni baadhi ya vile vigezo ambavyo hakuwa ameviona awali. Je, atasalia kwenye nyumba ambayo hana amani?
Kusema kweli, nafikiri sheria pia lazima itakuwa na sehemu ambayo itaweza kumsaidia Mutua, kwa sababu sisi tuko kwenye demokrasia, hatuko katika dictatorship hapa. Tuko katika demokrasia, kila mtu ana haki ya kujiunga na chama ama na kikundi chochote kile. Kwa hiyo lazima kuwe na mbinu ya kuweza kutoka ikiwa hujaridhika. Hakuna kulazimishana. Ikiwa tutaenda mwendo wa kwamba lazima umlazimishe mtu akae na wewe, na kulazimisha kwenyewe ni kama walivyosema ni mpango wa kando. Wewe hupati fursa ya kuongea, wewe huhusishwi, huulizwi, lakini mtu anataka kukung'ang'ania hapo. Sasa utakuwa na nguvu gani ya kwenda kupigia debe chama ambacho ama muungano ambao wenyewe hawakuthamini hapo ndani? Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba sisi hii Kenya tumetoka wapi. Tumetoka katika chama kimoja cha KANU, kilikuwa chama kikubwa, ukiingia ndo umeingia na ukitolewa umetolewa, huna fursa nyingine. Ikiwa tumepita hayo, lazima tuzungumzie demokrasia sasa. Na hii ni mfano mbaya. Ikiwa muungano umeweka vipengele kwamba ukiingia umeingia, umenaswa hapo ndani, huwezi kutoka, huu ni mfano mbaya, kwa sababu serikali itakapoundwa, wale waliodhania hayo watakuja na mfumo mbaya sana, kwamba hata ukija kusema umetoa hoja yako kuwapinga, pengine kutakuwa na hatari zaidi, itakuwa mtu ataweza kunyanyaswa. Kwa hiyo wakae wafikirie kwamba huu uhuru tulionao sasa ni uhuru ambao umepiganiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuwe tukiangalia kama mtu anajiona hapendi, hataki kuwa na kikundi fulani, aachiwe huru, aende anapotaka. Si lazima, huwezi kumlazimisha mtu kukupa kura yake.
Huwezi ukamlazimisha mtu. Mwithi, hapa tunafahamu kwamba tayari upande wa Azimio la Umoja jana kina Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa, kuna huyu mbunge wa Suna ambaye ni Junet Mohamed, wamejitokeza, hata baba mwenyewe wanasema kwamba ni kana kwamba upande wa Kenya Kwanza zile ahadi ambazo umeweka kwenye mpangilio wake wa jinsi utakavyogawa mamlaka yake iwapo watatoa uongozi, basi wanasema kwamba ni kuhadaiwa. Wanasema mfano ile 30% ambayo huenda ikapatiwa jamii ya Mulembe pale, Itakuwa ngumu sana hususan kikatiba. Je, hizi tu ni cheche za kisiasa ama madai hayo yana msingi wote ambaye ni madai vile vile yametolewa na katibu mkuu wa muungano wa KUTU Francis Atwoli?
Dadangu, wacha niweke jambo hili kwanza wazi ambalo dadangu Maimuna ameliongea. Unajua siasa ni interest, vile nilivyosema. Jambo lilo la wazi hapa dhahiri ni kwamba nyege ni kunyegezana. Usiponinyegeza nicheke, basi mi wewe una maana kwangu. Sasa ukiangalia kwa mfano chama cha UDA, nafikiri kuna utaratibu fulani washaweka wazi Kenya Kwanza dhidi ya vyama tanzu kwamba mgombea rais wa chama hicho lazima atoke kwa chama cha UDA na mgombea mwenza lazima atoke katika chama hicho.
Kenya Kwanza. Chama cha UDA.
Kwa hivyo nafasi ya ma DVD inakuwa finyu sana katika muktadha huo wote, ushaona? Sasa inakuwa shida wale already sasa wasema, na ndilo jambo ambalo dadangu Maimuna alisema kwamba unapoingia katika hichi chama unapewa masharti, na masharti hayo tunayaangalia tunaangalia kwa yale mambo yaliyotokea katika kile chama cha kwanza cha KANU ambacho ni baba na mama, hakuna chama kingine. Sasa demokrasia ikawa imevunjwa. Sasa sisi tunatarajia dadangu kwamba demokrasia ikue, lakini kukua kwa demokrasia yetu tulionayo sasa ni changa mno. Ni kama vile mtoto anavyolewa alafu anakuzwa mpaka anabalea anakuwa mtu mzima. Sasa changamoto hizi zote unaziona zitajitokeza na ni za kawaida mpaka wakati tutafika kama sheria iundwe, ikiwa vyama tanzu alliances na miungano hiyo italindwa kikatiba vipi? Sasa ndio unaona kuna shida. Wewe unapoingia chama umejifunga. Tunaona wengine wameenda wasomi, madaktari wamesaini stakabadhi fulani, kumbe kuna stakabadhi nyingine zimefichwa huko hawajui, wameshajifunga tayari. Kwa hivyo mi naona changamoto hizi zitaendelea mpaka wakati pia tutarudi kikatiba, tuseme masuala ibuka ya demokrasia sasa. Watazamaji wafahamu ya kwamba hapo zamani wakati hiki katiba ya 2010 haijakuweko, kulikuwa wewe dada wa kesho ukitaka kuwa rais wa nchi hii kusimama, unasimama tu unasema fulani ndiye mwania mwenza wangu. Sasa mtakubaliana naye, akubali ama akatae, pasipo hizi shida. Lakini sasa unaona shida zimeanza kuibu kwamba huyu unaye anataka hawe mwenza wako ana uwezo wani kikatiba. Tukiangalia kikatiba ana majukumu, na ndio unaona sasa hapa tunakuwa na msukumano wa rais aliyoko sasa na makamu wa rais. Majukumu yale hayako, na tunayaona vile vile kwa deputy governors wa gatuzi zetu nchini. Wao hawana mamlaka, wanaambiwa wewe, mimi ndio nilete kura, wewe ulinisaidia kwa kiasi fulani, kwa hivyo maamuzi yote ni mimi. Sasa mpaka turudi tena kwa katiba, wabunge wetu wakae chini waone kuna masuala ibuka yanayozingatia yanayoleta utata katika uongozi baina ya rais na mdogo wake. Ushaona? Lakini kwa sasa ni nyege, ninyegeze, nicheke. Usiponinyegeza basi sisi tunawachana, tunatalikiana pale. Hii mizozo itazidi. Lakini uzuri tuna timeline ya Jumatatu ambayo imepewa na IEBC, na wanachake anawaamrisha. Kama sivyo tungali